Mpenzi mtazamaji, karibu sana katika siku hii nyingine ambayo tunaendelea na kujifunza kuhusu somo letu la gundua kusudi la maisha yako. Leo tunaangalia kipengele cha pili ambacho ni maono yako, namna ya kuweka maono yako. Kiingereza wanasema how to set your personal vision. Utakuwa ni shahidi kama umewahi kuingia kwenye mashirika makubwa, mashirika ya umma, mashirika binafsi, makampuni. Ukiingia mara nyingi sana pale reception au mapokezi utaona kuna kibao kimeandikwa vision au maono. Maana yake wanaonyesha maono ya shirika au maono ya kampuni. Lakini nikwambie ndugu yangu, ili kugundua kusudi la maisha yako naweza kuliishi, ni vizuri na ni lazima kujua na kuweka maono ya maisha yako. Na katika kuweka maono ya maisha yako, hii ni hatua ya pili. Hatua ya kwanza tulisema ni lazima ufahamu ndoto zako na uweze kuziainisha zile ndoto. Zile ndoto zinakusaidia uweze kurudi katika energy, kurudi kwenye nguvu na ile energy ya kuweza kuendea kusudi la maisha yako. Sasa leo tunaangalia maono, personal vision. Na katika kuweka maono yako kuna vitu kama 8 hivi ambavyo ni vya muhimu sana kuvizingatia ili maono yako yaweze kuwa maono ambayo ni ya msingi. Jambo la kwanza ambalo la msingi sana ni kwamba lazima Mungu awe katika kiini cha maono yako. Kwa mfano, kuna mtu anaweza akasema anataka kuwa jambazi mkubwa duniani. Kweli ni maono, lakini hayo ni maono ambayo yanakupeleka kwenye ubaya, kwa sababu unaenda kutekeleza jambo ambalo halitasaidia ufalme wa Mungu. Kumbuka sisi katika King's Life hapa tunakuonyesha namna gani ya kuweza kuishi maisha ya kifalme, yale ambayo Mungu aliyadesign na Mungu anataka wewe na mimi tuweze kuyaishi. Kwa hiyo lazima Mungu awe katika kiini cha maono yako. Hapa tunamaanisha nini? Tunamaanisha kwamba yale maono yako lazima yawe influenced na Mungu, lazima yawe na lengo la kusaidia ufalme wa Mungu, lazima yawe yanaingiliana na yawe centered na Mungu, yaani Mungu awe at the center of your vision. Kwa hiyo kwa mfano unaweza ukasema maono yangu mimi ni kuhakikisha ya kwamba ufalme wa Mungu unakuwa unaenezwa hapa duniani, au kuhakikisha ya kwamba watu wanamfahamu Mungu, au kusaidia wanadamu, kwa sababu kusaidia wanadamu na kusaidia humanity maana yake pia unamgusa Mungu, kwa sababu moyo wa Mungu pia uko na mwanadamu. Kumbuka kwamba Mungu mwenyewe kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa anything, chochote ambacho kina advance humanity, chochote ambacho kinasaidia ukuaji wa mwanadamu, maana yake kinaweza kikawa kina Mungu ndani yake. Lakini jambo la pili, ni lazima maono yako yawe ni ya kwako binafsi. Tunapotengeneza personal vision, hatutengenezi maono ya kikundi. Kwa hiyo hatutengenezi maono yangu na ya kwako, unatengeneza maono yako binafsi. Kwa hiyo usitegemee kwamba labda mke wangu atanisaidia kutekeleza maono, labda mume wangu atafanya haya maono. Ni maono yako binafsi, na ikitokea mtu akakusaidia, basi anakuwa ni msaidizi, lakini sio maono yake. Kwa hiyo lazima hakikisha maono yako yanakuwa wewe ndiyo maono ya kwako, na kwa lugha ya Kiingereza tunasema ni vizuri maono yako yakianza na neno I am, au kwa Kiswahili mimi ni, kwa sababu kuna hapo unakuwa umeshafanya mambo mawili. Jambo la kwanza umeshajigundua wewe ni nani, lakini jambo la pili unakuwa umejiwekea malengo yako binafsi, sio malengo ya kikundi, sio sisi ni, sio sisi jamii yetu au familia yetu au kanisa letu au hapana. Haya ni maono yako ya kibinafsi. Kwa hiyo ninaanza na neno mimi ni. Na sehemu ya tatu, jambo la tatu la msingi la kuzingatia ni kwamba lazima maono yako yawe makubwa sana. Maono yako yanapokuwa ni madogo kiasi ya kwamba wewe unaweza kuyatekeleza pasipo msaada wowote wa Mungu, maana yake inawezekana kabisa hayo maono sio maono ya jumla, sio maono makuu ambayo Mungu anataka uyatekeleze. Inawezekana ikawa ni sehemu tu ya maono ambayo Mungu anataka uyatekeleze. Kwa hiyo maono yako lazima yawe makubwa sana kiasi ya kwamba Mungu asipokusaidia basi huwezi ukatekeleza maono haya. Inatakiwa uweke maono ambayo kimsingi pasipo msaada wa Mungu huwezi kufikia malengo hayo. Jambo la nne, lazima maono yako yawe ni mzigo ndani yako. Kwa mfano, ukisema unataka kusaidia nchi kuondokana na rushwa, lazima iwe ni mzigo. Unapoona rushwa unasikia kuwashwawashwa, unasikia kuumia. Sio jambo ambalo ukiona watu wanatoa rushwa na kupokea rushwa unasema ah, jamani siku hizi rushwa ni nyingi, unaendelea na maisha yako. Inatakiwa ni jambo ambalo linakuumiza, yaani ni mzigo ambao Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo kusema mimi nataka niwe mhubiri, maana yake lazima iwe ni mzigo ndani yako.
Hata ukilala ukiamka ni jambo ambalo unalifikiria, usipolifanya ni namna fulani unasikia moyo wako unapata shida, ni kama vile labda haujala au haujalala, kitu ambacho kinakusumbua moyo wako. Kwa hiyo maono lazima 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 yawe ni mzigo ndani yako. Jambo la sita, lazima uweze kuyafupisha maono yako kwenye sentensi fupi. Maono uweze kusema haya ni maono yangu wakati unaandika peji nzima ndio mtu aelewe. Lazima uweke kwenye sentensi fupi. Kwa hiyo lazima uyaelewe, uyatafakari, uyafahamu na uweze kuyanyambua mpaka uweze kuyasummarize kwenye sentensi fupi. Kwa mfano, unasema mimi ni mwalimu wa neno la Mungu katika kizazi changu, au mimi ni kitu fulani. Lakini jambo la saba ni lazima maono yako yaakisi mustakabali wa mwisho wa maisha yako. Yaani hapa tunachosema ni kwamba utaweza kuyaishi hayo maisha yako, hayo maono maisha yako yote. Sio kwamba maono yako ukifika ukiwa na miaka 70 utaweza tena kuyaishi hayo maono. Hayo yatakuwa sio maono. Kumbuke kwamba utekelezaji au malengo, lengo kuu linaweza likabadilika, I mean mission inaweza ikabadilika, lakini sio vision. Vision must take you to the end, to the end of your destiny. Mwisho kabisa wa hatima yako ya maisha yako lazima maono, ili haya maono yako yawe. Je, sasa lazima ujiulize, je, ni kitu gani ambacho you are so much interested to the extent kwamba unaweza ikawa ni lengo lako au ni maono yako ya miaka yako yote ya maisha yako. Kama leo una miaka 30 au una miaka 20 na Mungu akakupa miaka 80, basi miaka yote iliyobaki unaweza kupasiu hilo. Kwa mfano, mtu mmoja kwenye Biblia, Paulo anasema mimi ni mtume wa mataifa, na tunaona maisha yake yote Paulo akiwa akiwahubiria mataifa. Kwa hiyo he has been pursuing that. Akiwa amefungwa gerezani aliendelea na maono yake, kutekeleza maono yake. Akiwa yuko huru anatekeleza maono yake. Akiwa kwenye sinagogi anatekeleza maono yake. Wakimfukuza kwenye sinagogi alifungua darasa akatekeleza maono yake. Wakiwa baharini alitekeleza maono yake. Walipokuwa kwenye kisiwa chenye nyoka wakali alitekeleza maono. Kwa hiyo mazingira ya nje yasiweze kuzuia kabisa utekelezaji wa maono yako. Kwa hiyo usije ukasema kwamba una maono fulani lakini bahati mbaya ukapoteza kazi ulionayo leo, maono yale yakafa. Hayo sio maono. Maono lazima uweze kuyafanya ukiwa na joto, kukiwa na baridi, kukiwa na mvua, kukiwa na jua, ukiwa umefungwa, ukiwa una kipato, ukiwa hauna kipato, kwa namna yoyote ile, you must do something to achieve that vision. Kwa hiyo maono ni wazo, ni ile picha ya mbele kabisa ya mbali na kubwa kabisa ambayo unataka maisha yako, watu wakikusema wewe baada ya wewe kutokuwepo hapa duniani, waseme hakika huyu alikuwa ni mtu fulani. Na jambo la nane ni kwamba lazima yawe ya dharura, urgent. Jambo haliwezi kuwa ni maono yako alafu unaweza kuliahirisha kila siku. Ni lazima liwe ni jambo ambalo ni urgent. Sawa, linachukua maisha yangu yote, lakini I must start now and now. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba maono, unaposeti maono ya maisha yako lazima uangalie hayo mambo nane, na jambo la udharura ni la muhimu sana. Na tutajuaje udharura? Tutajua udharura kwa sababu utaanza kufanya. Kama maono yako ni kuhubiri Injili, tutakuona ukihubiri ukiwa na baskeli, usipokuwa na baskeli, ukiwa na nyumba, usipokuwa na nyumba, ukiwa na mic na speaker, usipokuwa na mic na speaker, ukikaa na watu wawili utahubiri, ukikaa na watu 10 utahubiri. Kwa hapo tunasema haya sasa yameanza kuwa ni maono ya huyu mtu. Kwa hiyo anakuwa na urgency, anakuwa na state of urgency, anakuwa na udharura. Sasa namna gani ya kuendelea kutengeneza hayo maono? Kwa hiyo we give advice kwamba unapotengeneza maono yako, kwa mfano utaona kwenye fomu zetu ambazo ziko kwenye website ya www.kingslifeschool.com. Ukienda pale juu utaona imeandikwa School of Ministers. Basi ukibonyeza kile kitufe cha blue itakupeleka kwenye website, kwenye platform ile ya kujifunza, na kwenye ile platform utaona kozi ya Gundua Kusudi la Maisha Yako. Ukiingia kule ndani utaona maswali ambayo yanakuuliza. Sehemu ya kwanza itakwambia utengeneze sasa maono yako kutokana na hizo pointi kubwa 8. Na ukishatengeneza, hatua ya kwanza tunasema ni vizuri ukamshirikisha mtu mwingine ambaye naye pia amejifunza au anafahamu. Je, angalie, je, haya maono ni kweli yametekeleza haya mambo 8? Kwa mfano, inaweza ikawa ni maono yametekeleza mambo 7 lakini sio makubwa. Unasema mimi ninataka kuhubiri Injili kwenye familia ya baba yangu na mama yangu. Kwa hiyo utaona ni maono kweli, yanaweza akawa na sababu nyingine zote, lakini yakawa ni madogo sana. Unaweza ukasema mimi ninataka kusaidia watoto yatima kwenye familia ya ndugu yako mmoja ambaye labda amefariki. Sawa, ni maono lakini ni madogo sana. Kwa hiyo inawezekana ndugu yule mtu anayeangalia yakakusaidia kupanua yale maono ili yawe makubwa. Lakini inawezekana ukawa na maono ambayo umeweka na sentensi yako umeweka, lakini yakawa sio ya kwako binafsi, labda unatamani mufanye kama kikundi. Kwa hiyo nimesema mambo nane ya msingi ya kuzingatia. Jambo la kwanza, lazima Mungu awe katika kiini cha maono yako. Jambo la pili, lazima yawe ya kwako binafsi. Jambo la tatu, lazima yawe makubwa sana. Jambo la nne, lazima yawe ni mzigo ndani yako, iwe ni burden. Jambo la tano, lazima yanayoendelea na yasiyobadilika mpaka kufa kwako. Jambo la sita, lazima uweze kuyafupisha kwenye sentensi fupi. Jambo la saba, lazima yaweze kuakisi mustakabali wa mwisho wa maisha yako, na jambo la nane, lazima yawe na dharura, yawe ya dharura. Kwa hiyo ukiweza kuandika sentensi yako kwamba mimi ni fulani, alafu ukaweza kuangalia hayo mambo yote nane, basi utakuwa umeweza kufanikiwa. Kwa mfano, my personal vision inasema I am a teacher and organizer of the word of God for my generation and generations to come. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba nina ukubwa, scope yake ni kizazi changu na kizazi kijacho, lakini unaona kwamba I'm the teacher and organizer of the word of God. Kwa hapo tayari Mungu yuko center, lakini unaona nasema I am, mimi ni ya kwangu binafsi. Kwa hiyo hayategemei mke wangu ana maono yake binafsi ya kwake. Sasa tukija tukikutana, tunaweza tukatengeneza kitu kizuri zaidi. Ndio watoto wangu watakuwa na maono yao binafsi, ndugu zangu wana maono binafsi. Sasa tukikutanisha inakuwa sasa ni kitu cha, lakini mimi binafsi I am a teacher of the word of God. Kwa hiyo nitatafuta fursa yoyote, nafasi yoyote niweze kufundisha neno la Mungu. Sehemu yoyote nipenyeze na nifundishe neno la Mungu. Niweze kuwa organizer, ni organize kama ni kuorganize event, kama ni kuorganize the teaching of the word, kama ni kuandaa vitabu na kuandika maandiko, there's where I'm organizing, kufundisha subject fulani fulani ili kwenye kizazi changu na kizazi kijacho. Sasa ninaposema kwenye kizazi changu, maana yake I can teach, I can go here and there. Naweza nikatengeneza video kama hii, najua itakaa itaishi, lakini nitaandika vitabu ili pia viweze kugusa vizazi vijavyo. Kwa hiyo ndugu yangu, nikusihi na nikukaribishe sana King's Life School, tunaweza tukakusaidia zaidi jinsi ya kuweka maono yako binafsi. Basi darasa linalofuata tutaendelea na kipengele kingine. Mungu akubariki.